Kila mmoja ana mchango wake katika muziki wa Bongo Flava, lakini huwezi kutaja Bongo Flava bila kumtaja Lady Jaydee. Mimi Lady Jaydee nimefanya naye interview akiwa Uingereza akija kufanya kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba muziki wake haujavuka mipaka, unaona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kuna watu wanazungumza, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake, lakini ukweli unasalia kuwepo pale pale. Kwa hiyo huwezi kutaja Bongo Flava na hususan unapozungumzia wasanii wa kike bila kumtaja Lady Jaydee, yeah.
Kikeke, umegundua utofauti upi kati ya wasanii wa zamani na wasanii wa sasa, kizazi kipya? Kitu gani ambacho unaona kimebadilika na kimeboresha muziki?
Na kila msanii ana kizazi chake, unajua ukitizama historia ya Bongo Flava tangu enzi za miaka ya 90, wakati ule kina Saleh Jabri wanaanza kufanya hip hop rap ile ya kutafsiri na kutumia ngoma za Kimarekani. Unaona kuna hatua zinapigwa, kuna hatua na kila mtu anatoa mchango wake katika Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava inajengeka, inapata taswira mpya.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani uko poa kabisa. Ni kwamba ni usiku wa Bongo Flava Honors, na leo bwana Bongo Flava Honors imedondokea kwa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Lady Jaydee, au sio? Na sasa tunakwenda kupiga story na Salim Kikeke ndani ya PTV Tanzania, kwa sababu na yeye alikuwepo hapa azungumze machache kidogo kuhusu Lady Jaydee kwenye siku muhimu kabisa ya Bongo Flava Honors. Twende moja kwa moja tukamsikie. Bro Kikeke, habari saizi?
Safi sana. Mambo yanaendaje?
Salama kabisa bro, habari ya miaka?
Safi kabisa bwana, nashukuru. Yeah.
Hongera sana kwanza kwa kuipa heshima tasnia ya habari Tanzania.
Nashukuru sana bwana, nashukuru sana. Ndio.
Heshima kubwa sana bro, umedumu kwenye tasnia ya habari miaka mingi sana.
Ndio, miaka zaidi ya 20 sasa.
Zaidi ya 20.
Ndio.
Kuna siri gani kubwa zaidi kwako bro?
Kujifunza kila siku na kufuata misingi ya utangazaji na uandishi wa habari, ndio.
Namna unavyomfahamu Lady Jaydee, karibu.
Mimi Lady Jaydee nilikuwa sijawahi kwenda kwenye show yake kabisa miaka yote hii, na nikasema hata wiki hii nilikuwa nazungumza na kituo kimoja cha habari, wakaniuliza kama nimeshawahi kwenda kwenye show ya Jaydee. Nikasema sijawahi. Kwa hiyo bahati nzuri Bongo Flava Honors zimekuja na yeye ndo amefunga mwaka naweza kusema au msimu. Kwa hiyo ni heshima sana kubwa kuweza kumuona akiperform. Kusema kweli sijawahi kabisa kumuona, na nilikaa nikaganda nikimwangalia, nikimsoma, nikiona jinsi anavyoshambulia jukwaa, jinsi anavyoimba, sauti jinsi anavyoitoa, matamshi anavyofanya. Kusema kweli imenigusa sana na nimefurahi sana kwamba nimepata nafasi ya kuja na kumuona Jaydee aki.
Tumeona baadhi ya wasanii huwa wanashindwa kuimba live band, lakini nimeona kwa Lady Jaydee ni mtaalamu sana wa kuimba live band. Umegundua nini cha ziada zaidi?
Hapana, kuimba kwenye live band ni kipaji na kinahitaji ujifunze. Si kila mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo inahitaji ufanye kazi nyingi, ufanye kazi kubwa, uweze kuelewa muziki vizuri. Na kwa Jaydee kuwepo kwenye fani kwa muda mrefu amejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo kwake imekuwa ni rahisi kama unavyoweza kuona. Lakini kama unavyosema si wote wanaweza kufanya, lakini ni kitu ambacho kinaweza kufanyika. Na ukiimba na live band inaongeza thamani na kuonyesha ukomavu wako wa kimuziki
Nakumbuka kuna nimesoma historia yake mnamo mwaka 2000 alianza kama na rap, alianza kwa kurap, lakini baadaye akachange. Unadhani kwa nini aliacha kurap na akachange? Na je, huko alikoingia umeona amegain kile kitu ambacho alikuwa na matumaini kukipata
kabisa. Unajua miaka ya 90 na mpaka mwanzo wa 2000 karibu kila mtu alikuwa na rap. Mimi mwenyewe nilikuwa na rap
hiyo miaka hiyo?
miaka hiyo. Kwa hiyo unapoingia kwenye muziki kuna mahali unaingia, na tunafahamu kabisa kwamba alivyoingia kuna watu walikaa wakamsuka na kumwambia kwamba unaweza kutoka huku na ukafanya hivi. Kwa hiyo na akachukua njia hiyo, na nakumbuka kabisa wakati machozi natoka nadhani mwaka 2000 unaona kabisa kuna kitu gani kiko pale. Kwa hiyo nadhani amechukua njia sahihi. Mafanikio yake ni makubwa sana, hayaelezeki. Na mimi kutoka kwangu mimi moyoni kabisa nafikiri nimpe pongezi za dhati kabisa. Ameheshimisha muziki wa Bongo Flava na bila shaka yote kwamba ataendelea kufanya hivyo kwa miaka mingi ijayo.
Nimeona pale amezungumza kwamba kweli Bongo Flava imejengwa na watu kama wao, kama JD. Amezungumza pale jukwani, lakini kuna watu ambao bado wanapinga kwamba Lady Jaydee hakujenga Bongo Flava. Nadhani maoni hayo muda mwingi hata Kikeke huo unaona namna watu wanavyokosoa kwamba Lady Jaydee hakufanikiwa kupeleka muziki wa Bongo Flava international zaidi, na amezungumza pale kwamba Bongo Flava imejengwa na watu kama wao.
Unajua kama unajenga nyumba sio kwamba ukijenga msingi ndio wewe utapaua. Kwa hiyo kila mmoja ana mchango wake katika muziki wa Bongo Flava, lakini huwezi kutaja Bongo Flava bila kumtaja Lady Jaydee. Mimi Lady Jaydee nimefanya naye interview akiwa Uingereza akija kufanya kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba muziki wake haujavuka mipaka, unaona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kuna watu wanazungumza, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake, lakini ukweli unasalia kuwepo pale pale. Kwa hiyo huwezi kutaja Bongo Flava na hususan unapozungumzia wasanii wa kike bila kumtaja Lady Jaydee. Yeah.
Nimeona pale pia kuna ile ngoma ya nadhani Dar es Salaam, nadhani Bongo Dar es Salaam. Nimeona Professor Jay mkongwe huyo wa muziki wa Bongo Flava amepanda pale jukwani na vibe limekuwa kubwa sana. Unadhani chemistry ya Professor Jay na Lady Jaydee kwa nini imekuwa kubwa kiasi kile? Na
Ilikuwepo tangu wakati wanarekodi ule wimbo na wamefanya wimbo zaidi ya mmoja. Kwa hiyo inaonyesha wasanii wawili wenye upeo wa hali ya juu, wasanii wawili ambao wana mchango mkubwa sana katika Bongo Flava, kwa sababu ukimtaja Professor Jay akianza wakati ule akiitwa Nigga Jay, yeye ndo alileta mapinduzi hasa kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Kwa hiyo wakisimama wao wawili naweza kusema wamejenga misingi na wakajenga mpaka kuta hizi za pembeni za Bongo Flava, na unaona kabisa wakisimama na kupiga ngoma ile, vibe linagusa katika nyimbo hizo ambazo kama hiyo Bongo Dar es Salaam ukiusikiliza ulipotoka wakati ule, ndio libadilisha hata taswira ya wazazi wetu na kusema kwamba huu mziki kuna mahali unakwenda, ukaleta maana na kufanya mziki huu kuwa kazi rasmi. Kwa hiyo bila shaka yoyote wakisimama na kuanza kupiga ile kolabo yao, hamna mtu ataacha kucheza au kuimba, maana kila mtu anaufahamu ule wimbo.
Umeona Professor Jay bado wa moto.
Kabisa, unajua jasiri achi asili bana. Kwa hiyo nimefurahi sana kumuona, nilienda pale juu kumsalimia, na mara ya mwisho alikuja ofisini kwetu pale, bahati mbaya nilikuwa nimesafiri nimeenda nje ya nchi, lakini nimefurahi nimemuona, nimefurahi kwamba hali yake ni nzuri. Kwa hiyo mimi nakumbuka mwaka 2017 16 nadhani nilikuja Tanzania, nilikuwa nafanya makala ya kimataifa ya Bongo Flava, na wakati ule alikuwa mbunge nadhani, nikaenda mpaka Dodoma tukazungumza naye, akanipa interview nzuri sana. Nadhani sijaonana naye tangu wakati ule mpaka leo nilipokuja kuonana naye hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona na yeah, tunashukuru sana kwamba anaweza kusimama sasa hivi na kupanda juu ya stage na kuperform.
Kikeke, umegundua utofauti upi kati ya wasanii wa zamani na wasanii wa sasa, kizazi kipya? Kitu gani ambacho unaona kimebadilika na kimeboresha muziki?
Na kila msanii ana kizazi chake, unajua ukitizama historia ya Bongo Flava tangu enzi za miaka ya 90, wakati ule kina Saleh Jabri wanaanza kufanya hip hop rap ile ya kutafsiri na kutumia ngoma za Kimarekani. Unaona kuna hatua zinapigwa, kuna hatua na kila mtu anatoa mchango wake katika Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava inajengeka, inapata taswira mpya, kuna michepuko inatokea hapa na pale, lakini imani yangu ni kwamba Bongo Flava itasalia kuwepo pale pale na utakuja kuwa mziki wa kimataifa katika wakati fulani, kama tulivyoona Afrobeat ambavyo ilikomaa kwa miaka 30 karibu mpaka imeweza kutoboa katika masoko ya kimagharibi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba wasanii wakisalia katika njia kuu, basi Bongo Flava itatoboa na sisi tutaingia kwenye ngazi za kimataifa.
Nyimbo za Bongo Flava sasa hivi zimekuwa na gumzo kubwa sana kwamba wasanii wametoka nje ya reli, wanaimba nyimbo ambazo huwezi kutizama wewe kama Kikeke na watoto wako. Labda kitu gani ambacho unaona wasanii wanakosea kuimba nyimbo ambazo sasa hivi gumzo BASATA sometimes wanaingilia kati kwamba bwana hii nyimbo ifungiwe? Hii imekaaje?
Na kuna udhibiti ndio, lakini unajua kuna kitu kimoja bana, inapofika kwenye wakati wa sanaa, watu watajaribu kusukuma ile mipaka mpaka mwisho, na wengine wanaivuka ile mipaka, lakini hii yote ni katika njia ya kujenga sanaa. Mimi nakumbuka miaka ya zamani kuna wimbo ulishawahi kupigwa marufuku na ulikuwa umepigwa na bendi ya kawaida kabisa, ulikuwa unasema bomoa tutajenga kesho. Unaona bana, kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni sasa. Tangu zamani kuna vitu kama hivyo vilikuwa vinatokea. Na tuna mamlaka ya udhibiti na tizama na kuhakikisha watu wanasalia kwenye reli, kwa sababu sanaa haitakiwi kukashfu, lakini inabeba fasihi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi ni vitu vinatokea na vijana wanajifunza, Na ndo muziki wetu tunakuwa.
Kwa kumalizia bro Salim Kikeke, nyimbo gani ambayo unaikubali ya Lady Jaydee, mkongwe huyo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Joto Hasira. Inanigusa sana na nilikuwa naipiga sana nilipokuwa Uingereza, nikikaa ile Joto Hasira, hasa wakati wa winter.
Shukrani sana bro.
Asante sana. Shukrani.
Sasa mtazamaji wa PTV Tanzania, huyo ni mkongwe wa tasnia ya habari Tanzania, amefanya kazi London takriban miaka 20 na sasa amerejea Bongo Dar es Salaam Tanzania, yupo pale Crown FM. Amezungumza machache ndani ya PTV Tanzania kuhusu Bongo Flava Honors. Lady Jaydee leo ndo amefanya shughuli yake hapa. Mastaa mbalimbali walikuwepo hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio zima la Bongo Flava Honors la Lady Jaydee. Yaani Bongo Flava Honors ilianza, lakini safari hii imedondokea kwa mkongwe huyo Lady Jaydee, amefanya tukio lake hapa. Sisi kama PTV Tanzania tulikuwepo hapa na tumezungumza machache na mtangazaji Salim Kikeke ndani ya PTV Tanzania amezungumza. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.